Fred Matiang'i kufichua mali ya naibu wa rais William Ruto. Maelezo hayo yanaendelea kuwa silaha kwa wapinzani wa naibu wa rais ambao sasa wanadai kuwa ajenda yake ya Hustler inalenga kulaghai Wakenya maskini ili wamdhani yeye ni mwenzao.
2013 haukutuambia wewe unatetea hustler. 2017 haukutuambia hivyo, lakini wakati umeona 2022 imekaribia umeanza hiyo uongo.
You are cheating some poor Kenyans in the name of hustler. That you are a hustler. That you have nothing. Hello? Can you be a hustler with 5 helicopters?
Hatua ya Ruto kukashifu mapungufu ya serikali ya Jubilee ambayo yeye ni naibu wa rais inaonekana kuwakera viongozi.
Nini imekuzuia kufanya ile unataka kufanya 2022 saa hii na wewe ni makamu wa rais?
You cannot take credit for the things that the government does, then you blame the same government for the things it does not do. You were here 10 years ago. You told us together with Uhuru the things we are going to do. Now you are disowning Uhuru and cheating us that you have some fresh ideas that just occurred in the last 9 years. Miriam because of Miriam.
Wakati huo huo, viongozi kutoka eneo la Ukambani wameshikilia kuwa umewadia muda sasa wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa rais.
Na kiongozi yule tumepata ni Kalonzo wa Musyoka. Ati wazee wanaenda wanakutana mahali wangawane mamlaka, watafute mamlaka. Kwani yeye anatafuta nini? Si hata yeye anatafuta hiyo mamlaka.
Kwingineko, mwanabiashara na mwandani wa kiongozi wa ODM Jimmy Wanjigi amedai kuwa baadhi ya viongozi wakuu wa ODM wanataka kutumia mbinu fiche kuzuia kongamano la wajumbe wa ODM kuchagua atakayepeperusha tiketi ya urais ya ODM katika uchaguzi mkuu ujao.
The Delegates Congress is the one that will decide this. Hata sasa wanafanya uchaguzi wakijificha kwa kona. This is not the democracy that ODM stands for. Wafungue, they must be transparent.
Wanjigi anawania kupata tiketi ya ODM kupigania urais mwaka ujao. Vincent Oduor, NTV.